Wanavyoambiwa South Africa labda wamenitrain kwamba nilikuwa nakimbia muda mwingine nikiamini da kwenye nchi yetu maisha ya ngumi kidogo tofauti, ila kumbe hata kwetu wakiamua wanaweza. Serikali yangu ya Mama Samia Suluhu Hassan sasa hivi imeamua, sitamani tena kuondoka nchi yote. Sasa hivi niko hapa nyumbani kwangu na sina mpango.
Bwana Said Chino, Salimini hapa Mizinga alikuja na mama yake mzazi hapa.
Naam.
Kwa upande wako wewe, ushindi wako huu unaudedicate kwa nani na kwa nini?
Mimi ushindi wangu nimeudedicate sana sana, nimemheshimisha mama yangu, rais wangu, mama yangu Samia Suluhu Hassan. Pia siku ya leo pia nashukuru Mwenyezi Mungu, tofauti na kambi yangu kuja kunisupport makocha wangu wote, pia leo niko na mzee wangu Chino mwenyewe mwenye jina lake, kwa sababu mimi ni Chino Junior.
Sogea, sogea.
Kocha Faza. Tofauti na makocha wangu wote waliozoea kina Sani Mwaki, kina Hamisi Mwakinyo, kina kocha, makocha wote unaowajua wewe wa Mafia Boxing. Leo pia nimefurahi sana kumuona mzee wangu Father Chino leo kuja hapa, kwamba Chino Junior, kuna Chino Senior pia yuko hapa kuja kunisupport mwanae
Eh bana, Chino Senior, unadhani kwako wewe Said Chino amekupa ile burudani ambayo ulimkabidhi, kwa maana ile mikoba ambayo ulimkabidhi ndio ameitoa hapa leo kwenye ukumbi huu wa Superdome?
Kwa kiuhalisia ametenda vile ambavyo mimi nataka, kwa sababu yule mpinzani wake ni bingwa mara nne na ni bondia mzuri, sio bondia wa kawaida. Kwa hiyo kwa kiwango ambacho mpinzani wake alichokuwa nacho na Said Chino kuweza kufight katika fight ile kwa namna alivyopigana, ni dhahiri kabisa kitu ambacho mimi nimetaka afanye Said Chino amefanya, na ninaamini kabisa atafanya vizuri zaidi hapo.
Kwako wewe binafsi unadhani ungekuwa naye kwenye maandalizi, ni kitu gani ambacho ungemuongezea cha ziada kutokana na hapa na ulichokiona kwenye ring?
Mimi nafikiri makocha waliokuwa nao wamefanya kazi nzuri zaidi. Wamefanya kazi kubwa, kazi nzuri, kazi ambayo haina shaka. Ni mambo ya kawaida tu katika boxing inaweza kutokea. Kwa hiyo sio shida, amefanya vizuri zaidi.
Bwana mzee wangu, kwanza hongera, kijana wako ameendeleza ubora wake. Nishazungumza na Said Chino akaniambia yeye ukiacha boxing pia ni mwana.
mpaka jela.